Maana kisa pesa, Abduli, tamaa zimekushika wewe mwanaume kiasi kwamba kwangu umeama. Kumbuka ya kwanza mimi na wewe hatujaanzia hapa. Kumbuka mimi na wewe tumeanzia chini. Nimekukuta kwenye magari ya Mbande Kisee, si ndio wewe? Wewe nilikuta hivyo wewe. Sasa hivi mpaka gari unajua kuendesha, si ndio? Yaani wewe.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kwa hiyo tunasubiria, amesema ndani ya nusu saa atakuwa amefika hapa, hivyo tunasubiria tuone, je, atafika? Bana mtazamaji, mama yetu amefika, lakini kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, mama amekuwa muelewa sana. Nimemuomba kwamba hapa tunarekodi kwa sababu kuna jambo la muhimu tunataka tukuambie, hivyo amekubali kurekodiwa. Amesema hana shida, ili mradi aambiwe hilo jambo lisiwe na ubaya wote. Mama, kwanza nikuamkie, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Salama, pole sana na majukumu, karibu tena.
Asante, asante.
Mama, mimi naitwa Ivan, ni content creator wa mitandaoni ambaye nadili na masuala mazima ya uhusiano, uhusiano wa mapenzi, familia na ndugu, na ndio maana unaweza kaona hapa nimeandika mambo ya mapenzi, mambo ya ndugu na mambo ya urafiki katika jamii.
Sawa.
Sasa mama yangu, mimi nilikupigia simu kwamba la nina shida ya kiwanja, lakini kama nilivyokuambia, kusema kweli mimi sina shida ya kiwanja, na ile ilikuwa ni njia tu ya kuweza kuona unafika hapa, kwa sababu kuna jambo la msingi kubwa kuliko hata hilo biashara ya kiwanja ambalo tunahitaji kukuambia mimi na dada hapa.
Sawa.
Huyu dada hapa anaitwa Mama Faisal. Yeye ni mpambanaji tu, binti mpambanaji wa maisha ambaye anaishi huko Chamazi. Lakini huyu dada hapa kuna changamoto za maisha ambazo anapitia ambazo zimesababishwa na moja ya mfanyakazi wako wewe, ambaye ni moja ya muuza duka wako katika duka la Kariakoo. Hivyo nadhani nikiongea mimi haito sound good sana, inaweza isiwe na hisia zaidi. Hivyo nataka mwenyewe akuelezee ni nini anachokipitia na nini anakiomba kutoka kwako. Hivyo nakuomba sana mama yangu uwe msikivu.
Sawa, haina shida.
Sawa. Dada, mwelezee, jiamini, mwelezee.
Mama mdogo, maana unijui sikujui, ila kwa upande mwingine naweza nikasema mimi nakujua, ni bosi wa mume wangu. Huyo mfanyakazi wako mimi ndo mkewe. Alafu isitoshe, yani mpaka leo hii ninavyokuambia, mwanaume wangu mimi anipokelei simu na sijui wapi kaenda, lakini kwa maelezo nayoyapata, wengine wananiambia wamesafiri, mara wameenda Dodoma, wengine wananiambia wako Dar hii.
Wewe subiri. Unazungumzia mfanyakazi wangu mimi
Yaani nahisi ana wafanyakazi wengi, si ndio?
na wafanyakazi wa yeah.
Kwa hiyo ungejaribu kwenda specific ni mtu fulani fulani, si ndio mama?
Yes.
Ni Abduli.
Abduli?
Ni kijana mmoja anakaa Chamazi.
Abduli ni mume wako wewe? Abduli?
Ndio.
Ehe.
Kuna siku umempigia simu, yeye alikuwa ameenda kuoga. Alivyokusevu kwenye simu Chimami. Nilivyoona ile namba, yaani nilimsubiri alivyorudi alivyotoka kuoga, nikamuuliza Chimami wako kapiga simu ndo nani? Akaniambia ni mdada tu ambaye anauza uji huko Kariakoo, huwa wanaletewa ofisini hivyo. Mwisho wa siku mimi kuna siku nimekuta meseji zako wewe unachati na mume wangu mimi. Unaambia leo babangu sijui naomba uwahi kufika usiwe kama jana sijui nini. Yeye anakuambia ni shida nini usafiri. Mimi meseji zenu zote niliziona. Hicho kitu kiliniumiza sana. Kwa sababu nilikuwa naangalia ni wewe jinsi ulivyo na yeye vitu viwili tofauti. Sijui unanielewa hapo dadangu?
Endelea, nakuelewa. Endelea tu.
Huwezi amini wewe mwanaume mpaka leo hii mimi, yani hapa nilipo kula yangu, watoto wanavyokula, Mungu ndo anajua. Majirani wasaidie, aidha mimi mwenyewe nijitume hivyo nitafute tu vibiashara vidogodogo nifanye maisha yaende. Lakini simu yangu mimi huyo mwanaume hanipokelei. Cha kwanza. Cha pili hata yani kabisa namuona yuko online.
Lakini nikimtumia meseji ana blue tick, hawezi akanijibu chochote. Yani mpaka yani nashindwa kuelewa nini nifanye, yani mpaka nachanganyikiwa. Wewe kama mwanamke mwenzangu unaweza ukanisaidia nini katika hilo? Yani mwanaume wangu na mimi bado nampenda, natamani arudi kwenye mikono yangu.
Sasa samahani mama, kabla hujajibu, na mimi nilikuwa naomba niongeze hapo kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kujua kutoka kwako. Huyo Abduli unamfahamu? Ni kweli mfanyakazi wako? Lakini kitu cha pili ambacho nilikuwa natamani kujua, ni kweli una mahusiano naye ya kimapenzi kama ambavyo watu wamesema? Hatuna uhakika, ila ni kuna watu wanaomzunguka ndio walimwambia, si ndio dada?
Ndio hivyo, yani ni kweli, yani nahisi ni kweli.
Sasa usihisi, kwa kuwa yeye yupo hapa, inatakiwa tumuombe atuthibitishie. Ehe, usitumie hata kauli za kikomandi, sisi tunaomba kwa sababu hatuna uhakika. Kwa hiyo nilikuwa nauliza hivyo, ni kwanza unamjua? Je, una mahusiano naye?
Kwanza pole.
Asante.
Abduli ndio mimi ni kijana wangu na ndio nimemkabidhi duka kubwa ambalo liko pale Kariakoo.
Umemkabidhi kwa maana ipi? Samahani.
Ni mfanyakazi wangu.
Ah, ndio.
Lakini pia kama alivyozungumza mwanamke,
Kwa hiyo hilo duka lina mfanyakazi mmoja tu au
yeye ndo kama kiongozi pale.
kiongozi? Ndio.
Ehe. Kama alivyoongea huyu binti hapa, ni kweli nina mahusiano naye, lakini hakuwahi kuniambia kama ana mke na watoto. Na nilishawahi kumuuliza, mimi ni mama, anayoyapitia haya kwa mwanamke yeyote yule ambaye yupo kwenye ndoa lazima ameyaishi maisha haya anayopitia.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kusema uongo kwa sababu mimi sikujua. Mimi hakuniambia kama ana mke wala watoto, tena mke wa ndoa sijui, maanake naweza nikasema labda tu angekuwa labda na vichenchede tu. Kwa hiyo mimi ndo kila kitu kwake. Kwa hiyo wewe namshangaa huyu, na kwanza huyu anatakiwa anithibitishie.
Ndio. Sasa kwanza mimi samahani, kabla ya kuthibitishiwa ukweli huo nilikuwa naomba kujua, samahani. Ehe. Mama huyo Abduli anaweza kuwa umesema miaka mingapi? 25.
Kwenye 25, yani bado hajafikia fikia sana, sio mkubwa, yani sio mambo yake haya,
Sawa, ana umri gani exact? Wewe mke wake unajua.
yani kwenye 24.
Sawa mama, Abduli ni kijana wa umri miaka 24. Sitaki kujaji kwamba mahusiano yenu alikuwaje kwa sababu umri ni namba tu. Wewe mama hauna ndoa labda au mume na vitu kama hivyo, kwa sababu inashangaza kidogo unaposikia kwamba kijana wa miaka 24 ana mahusiano na mama kama ambaye mimi ninakuita mama. Nadhani Abduli na mimi hatuna tofauti, si ndio?
Ni kweli, sema yeye kidogo hana mwili.
Maanake inawezekana umri wetu tunaendana. Mimi nakuita mama, yaani ilikuwaje ukawa kwenye mahusiano na huyo kijana na huna mume, vitu kama hivyo? Samahani, lakini sitaki kukuvunjia heshima.
Okay. Ni hivi, mimi nilikuwa na mume wangu tena wa ndoa kabisa, ni malika yangu mimi mwenyewe na tuna mtoto tayari. Ila kwa bahati mbaya au nzuri mume wangu mimi kwa bahati mbaya mume wangu alifariki. Uzuri wa mume wangu aliniachia mali nyingi ikiwemo maduka, viwanja, biashara zingine mbalimbali. Umeelewa? Ndio akatokea katika wafanyakazi mmoja wapo huyu ambaye tulianza naye muda kidogo, tuna kama tuseme kwa sasa hivi ni mwaka tunafunga huyo Abduli.
Wewe na Abduli ndiyo mahusiano
Kwa mahusiano ni kama tuseme miezi 6.
miezi 6. Kwenye mwaka, kwenye kazi ana mwaka, mahusiano miezi 6.
Ana mwaka. Maana hapo mwanzo alivyonielezea alikuwa anaendesha, alikuwa ni mpiga debe tu wa daladala huko.
Ndio.
Umeona? Basi mimi nikaguswa na maisha yake. Alafu nikaona ni mtiifu kwenye kazi. Na nikiwa natafuta kijana wa namna hiyo, Mungu kama niliona ameniletea ile neema.
Ndio.
Siku 6, kwa sababu yeye hana kitu, amehitaji kitu kutoka kwangu na mimi nimeona pale pale nipitie yeye. Basi nikaona nimpe tu uongozi wa kusimamia pale na pia we mtu wangu.
Kwa hiyo sasa huo utu ulikuwa ni utu wa malengo au ni utu tu wa kwamba kwa kuwa ni kijana yupo basi atanisaidia kwenye shughuli zangu zingine?
Tulikuwa tuna malengo kwa sababu alinithibitishia hana mtu.
Ndio. Kwa hiyo ulikuwa na malengo kijana wa miaka 24 ya kuoe. Maana malengo ya mapenzi siku zote ni mwisho wa siku ndoa.
Sasa ipo hivi, subiri nikwambie.
Niambie mama yangu.
Inaweza ikawa mimi ni Mkristo, kwa mfano, mimi ni Mkristo.
Ndoa yangu ilikuwa inaruhusu kwamba mimi baada ya pale mume kufariki nitaolewa. Bado mimi ni mtu mzima, lakini kwa ubani, kwa Waislamu unaweza mkaitana shehe chumbani pale ubani mkapita, ndoa ikapita.
Ndio.
Kiukweli hakuwa, naweza nikasema hakuwa mfanyakazi mbabaifu.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa tayari kwa lolote, kwa sababu yeye shida yake si ni mali.
Ndio.
Kama nina gari 5 nikimpa gari moja, kuna shida gani?
Hamna shida. Hamna shida.
Ili mradi na mimi mambo yangu yanaenda.
Ni kweli mama.
Mimi sikuwa na tatizo lolote.
Lakini hilo la kwamba ana mke na familia hukuwahi kulijua.
Hakuwahi kuniambia na nilishawahi kumuuliza kama mwanamke. Kwa sababu
Kwa alikwambia kwamba yeye yupo single.
Sidhani. Yaani nahisi huyu dada anajua kila kitu. Sema tu ndo hivyo, labda yeye kaingiwa na tamaa kwa vile kamuona kijana mdogo, kaona na yeye pia maisha yake.
Sasa hapa unakosea, unakosea. Na kwenye hilo siwezi kuwa upande wako.
sasa hapo tamaa
Samahani mama, samahani. Kwenye hilo sitakuwa upande wako. Kwanza huyu mama yuko very positive. Yaani hajaleta ubabaifu wowote, ni amenyooka. Amekuambia kabisa yeye ni kweli. Kwanza ni hajataka hata kona kona, mbona? Amesema ni kweli mfanyakazi wake, ana kazi, ana mwaka kwenye kazi. Lakini baada ya kumuona ni mnyoofu, mwenye tabia njema, akatokea kumpenda na wakawa na mahusiano ambayo sasa hivi ana miezi 6. Umeona? Sasa ukisema kwamba eti huyu itakuwa kuna vitu anaficha, utakuwa unakosea kwa sababu maelezo yake yote yanaonyesha wazi kwamba yeye hakujua hili jambo. Si ndio mama yangu, au unakosea?
na licha ya kuficha kuniita mimi labda na tamaa, kati ya mimi na mume wako nani mwenye tamaa? Kwa sababu kipato unacholetewa ndani kwako kinatoka kwangu.
Kinatoka kwako kwa kweli.
Ungeangalia na umri wako wewe na yeye vinaendana.
Sasa mapenzi hayapo hivyo dada, hapo unakosea. Mapenzi hayapo hivyo. Alafu sisi yani hapa lengo letu kubwa ni kulimaliza hili jambo, sio kuanza kuzua matatizo mengine ya ugomvi. Lengo letu ni kukaa mezani kulimaliza hili jambo. Ulinilalamikia nikiwa Ruangwa kwamba umetelekezwa, uhudumiwi, umeachiwa watoto wawili na mume wako amechukuliwa na mtu. Lakini leo hii tumekutana hapa, huyo mtu ameonyesha kabisa yuko tayari kulimaliza hili jambo na wewe upate haki zako. Sasa mbona dada yangu unaanza kuwa hivyo?
Hamna kaka, yani inauma, yani inauma sana.
Sawa, inauma, lakini inauma mwisho wa siku si lazima tupate mwafaka, au unakosea?
Ni kweli.
Sasa kama wewe unaleta mambo yetu, tutapata mwafaka kweli?
Yaani kikubwa ndo hivyo, kama yeye anajua basi, yani ajua ananisaidia vipi.
Hilo ndio uliotakiwa kusema kwamba mimi na wewe kwa pamoja tumuombe huyu mama. Mama yangu, huyu dada hapa ana watoto wawili. Kwanza samahani kama amekukosea. Ana watoto wawili.
Hebu mimi naomba niongee kwanza.
Ndio.
Kiukweli mimi nimekubali na nimeshuka na nimekuwa chini. Nimesema ni kweli natoka naye, lakini sikujua. Naomba nikuulize, mimi ndo wa kwanza kutoka na wewe yaani kwa hapa Dar es Salaam, nadhani wewe ni mwenyeji. Wapo watu wengi ambao wanatoka na vijana wadogo wadogo. Mimi ndo wa kwanza.
Hilo mama hata tusilizungumzie.
Subiri sasa, mimi sio wa kwanza.
Hilo.
Ngoja niongee alafu ndo nije huko sasa.
Ndio.
Mimi nimeumizwa na ulichotendewa. Kwa hiyo nilikuwa nakuja huku kwako wewe kama mwanamke mwenzangu, tujue tunasolve vipi hili tatizo. Lakini wewe unaongea tu yani ili mradi yani unione mimi kama ni mpumbavu sana, wakati kwa wakati mwingine mimi nilikuwa namsaidia kumbe.
Hapana. Basi basi mama, basi tusifanye hili jambo. Dada, naomba utulie, niachie mimi. Mama, mimi nachokuomba, mimi kwanza of course nimependa sana moyo wako wa kukubali hata kama mna rekodi, kama haina madhara hamna shida. Nimekubali sana hiyo na nimependa hiyo. Na kingine nilichopenda kutoka kwako, moyo wa kukiri kwamba kweli kijana na mahusiano naye ila sikujua kama ana mtu.
Yeah.
Nimependa pia kwa sababu mtu mwingine kungekuwa na ubabaifu hapa ndani pasingetosha. Naomba nikwambie lengo letu kubwa ili jambo liishe. Mama, huyu binti ni sawasawa na binti wako wa kumzaa, si ndio mama?
Ndio, ndio.
Si unaweza ukamzaa?
Ndio.
Dada ana miaka mingapi? 20 na ngapi?
Na miaka 22.
Ana miaka 22, maanake si unaweza ukamzaa? Si ndio mama yangu?
Ndio.
Maanake ni sawasawa na mwanao. Hebu angalia katika kumsaidia jambo hili kwamba huyu binti ametelekezwa na watoto wawili. Ana mtoto wake Faisal na Kauthar wametelekezwa, na yeye ndo anahangaika kuwahudumia watoto, muda mwingine kula yao inakuwa hawajui watakula nini. Hivyo ni kuombe kwa huruma yako, wewe ni mtu tayari ambaye una uwezo na umemaliza, umevuka huko. Umeona? Sidhani kama ishu ya mwanaume inaweza kawa ishu kubwa sana kwa upande wako. Umeona? Na hata kama itakuwa ni ishu kubwa, basi angalia tu moyo wa kumwangalia mwanamke mwenzako namna gani anahangaika na watoto. Ona hata hali yake, unaweza ukamuona na ukamdefine. Angalia wewe ulivyo na yeye alivyo, ni vitu viwili tofauti. Hivyo ni kuombe, angalia namna ya kumsaidia, na hapa tudiscuss tunamsaidiaje huyu ili asiendelee kuhangaika na watoto. Mimi tangu nipo Ruangwa wiki 2 zilizopita nilikuwa mkoani.
Huyu dada alikuwa anani, yani ngoja nikuoneshe meseji zake. Alikuwa ananilalamikia kwamba kaka, nakuomba sana nisaidie kaka, nateseka, kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo yani kuna vitu vingine alikuwa anavipitia ni vya shida. Ngoja tu nikusomee meseji yake moja ambayo ilinifanya mimi nimruhusu kwamba njoo sasa tuangalie namna gani ya kukusaidia. Ehe. Ngoja nikuoneshe hii message yake. Ehe.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.